Mtazamaji wa Mogolo TV, kama ilivyo ada, leo tunakutana tena katika kipindi cha Ulimwengu wa Mwanamke, kipindi ambacho kinakuletea mada mbalimbali kuhusiana na mwanamke. Na leo mada mezani ambayo tumekuandalia ni kuhusiana na suala zima la usawa kati ya mwanamke na mwanaume, ambapo tutaenda kuangazia kwenye vipengele vitatu ikiwemo umuhimu au faida za kuwepo kwa usawa kati ya mwanamke na mwanaume katika nyanja za elimu, familia na kazi. Pia tutaenda kuangalia madhara ya kutokuwepo kwa usawa na pia tutaenda kutoa elimu kwa jamii, kipi kifanyike ili kuweza kudumisha usawa katika nyanja mbalimbali kati ya mwanamke na mwanaume kwenye elimu, kazi pamoja na familia. Langu jina ni Arafa Ngondai, lakini sipo peke yangu, nipo na Salum Jota pamoja na Matilda Emilio. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwenye chaneli yetu, ambapo utatupata Instagram kama Mogolo TV Update, YouTube kama Mogolo TV na Facebook kama Mogolo TV. Basi moja kwa moja tuendelee kwenye mada yetu leo, ambapo nikukumbushe tu mada ni usawa kati ya mwanamke na mwanaume kwenye nyanja za familia, kazi pamoja na elimu. Tukianza na umuhimu, ni upi hasa umuhimu wa kuwepo kwa usawa kati ya mwanamke na mwanaume? Karibuni sana, habari zenu?
Asante.
Mwema kabisa.
Naona mna bashasha.
Naam, swala kabisa. Tuko na bashasha.
Sababu tuna uzima na afya Mungu ambaye ametupa yeye mwenyewe.
Ehe, ukweli muhimu ni uzima na kumshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kinaendelea.
Ni kweli kabisa.
Matilda na Salum, tukianza kuangazia katika umuhimu wa kuwepo kwa usawa kati ya mwanamke na mwanaume, tunaona kabisa sasa hivi jamii yetu imeendelea, sio kama mwanzo vile zamani ilikuwa yaani unanyanyasika, hakuna ule usawa, lakini sasa hivi tunaona usawa upo.
Ndio.
Hivi tukiangazia kwenye suala la umuhimu wa usawa inakuwaje? Tukianza na Matilda.
Kuna swala la umuhimu la usawa kati ya mwanamke na mwanaume, kwanza imesaidia kuibua vipaji hususani katika upande wa wanawake, hata pia kwa wanaume. Kwa mfano tuseme kipindi cha nyuma walikuwa wanawake hawapewi vipaumbele hususani kwenye elimu. Yaani mzazi alikuwa anaona akimpeleka mtoto wake wa kike kwenda akapate elimu anaona kama ni kupoteza. Yaani ilikuwa inachukuliwa nadharia kwa mtoto wa kike si kwa ajili ya kwenda kupata elimu bali ni kwa ajili ya kuolewa. Kwa mtoto wa kike akizaliwa, malengo makuu ya mzazi anakuwa anawaza ifanye aende akaolewe, lakini sio kupeleka elimu. Lakini tukiangalia kwa sasa hivi swala juu sasa hivi mambo yamebadilika, wanawake wamekuwa wamepewa kipaumbele kikubwa hususan katika elimu, na tumeona vipaji vikubwa vikiibuka kupitia elimu hususan kwa wanawake. Mfano kama hivi viongozi tukiangalia, ambaye anakamata nchi, Rais Mama Samia mwenyewe amekamata nchi, mwanamke anaongoza. Lakini pengine kama mzazi angemkatia tamaa akasema huyu ni wa kuolewa, asiende kupata elimu, sidhani kama tungekuwa na rais wa kike.
Ndiyo. Na hali
Kwa hiyo tunaona elimu imepiga hatua kubwa ambayo imefanya wanawake wamepata fursa, wamepata elimu na mabadiliko yanaonekana katika sekta mbalimbali. Wamekamata wanawake, wameshikilia kwenda sekta binafsi, sekta za serikali, wanawake wameshika, wamekuwa na viongozi.
ndiyo
Hata kuja mashuleni walimu wanawake wameongezeka. Ukija kwenye yani jamii kwa ujumla, yani usawa ambao tunaona sasa hivi ni wanawake wamekamata engo mbalimbali, wameshikilia tu, ukilinganisha tofauti na nyuma, kuta ofisi nzima kuta wanaume tu.
imeleta yani tuseme usawa
Kwa hiyo unaweza kujiuliza
Ningekunga mkono hapo kwenye hiyo hoja kwamba wanawake sasa hivi katika ile sekta ya elimu wakipewa elimu wanakuwa na uwezo mkubwa sana sasa wakifika, kwa sababu ukiangalia utafiti wa UNICEF unasema kwa asilimia 60 mwanamke akipewa elimu zaidi anakuwa anaweza kupunguza umaskini kwa asilimia 60.
ndio, ndio,
ndiyo
Na ukiangalia sasa hivi kama ulivyosema, sasa hivi katika nchi ya Tanzania ukijaribu kufuatilia nyanja nyingi sana zimeshikwa na nani?
Na wanawake
Na wanawake. Hii kutokana na nini? Ni elimu yao kwanza, elimu yao kwanza ndio ambayo imewafanya kushika hizo wadhifa, ambapo asilimia 60 kwa sasa hivi mwanamke kama ana elimu au akipewa elimu anaweza akafanya makubwa pia.
Ukweli, lakini pia tukiangazia hapa kwenye umuhimu wa kuwepo kwa usawa, tunaona kuwepo kwa usawa kati ya mwanamke na mwanaume kumeleta ushirikiano na maendeleo.
Mm.
Kwa mfano tukiangalia katika elimu mashuleni, kuna zile group discussion ambapo wanafunzi wanakutana wanakuwa wanajadiliana.
Sahihi.
wanajadiliana.
Sasa kama pale hakuna ule ukandamizaji kusema kama mwanamke hawezi kusimama akaelezea hiki, Kwa hiyo ule ushirikiano wa kuwepo kwa usawa inaleta maendeleo mazuri shuleni na hata kazini, pia katika familia wazazi wanashirikiana katika kulea mtoto na sio ile kuambiana kama baba ndio ana jukumu la kumlea mtoto wa kiume, mama ana jukumu.
Au kutoa maamuzi
Kwa hiyo hiyo inakuwa inaleta njia nzuri.
Hapa tu kwa namna kama hiyo na ile hali katika jamii kwa sasa hivi, faida nyingine unasema kwamba inaanza kupunguza ule ukatili wa kijinsia ule mbaya. Kwa sababu gani?
kweli.
Mtu ambapo kama jamii kuna usawa kati ya mwanaume na mwanamke katika familia au katika elimu na kazi, pale utakuwa unapunguza ile nini ukatili wa kijinsia kwamba mwanamke anaonekana kama kiumbe dhaifu.
Ndio. Dhaifu.
Sasa ukikuwa na ile elimu ambayo inatolewa na ule usawa katika jamii au katika kazi sehemu mbalimbali, ile unakuwa ukatili wa kijinsia unapungua. Mambo kama haya.
Kikubwa zile nadharia potofu ambazo zilikuwa zinalenga mwanamke zimekuwa ni kwa sasa hivi zimepungua kwa kiasi kikubwa tofautisha na huko nyuma.
Zimepungua kwa kiasi. Ndio. Basi tukiachana na kuangalia katika umuhimu wa swala zima la kuwepo kwa usawa kati ya mwanamke na mwanaume, twende tuangazie ni yapi hasa ni madhara ya kuwepo kwa usawa kati ya mwanamke na mwanaume, kwa sababu kila kitu kina faida zake na madhara yake. Usawa una umuhimu, lakini pia kuto kuwepo kwa usawa kuna vitu vinakuwa vinachangia au kuna madhara ambayo yanakuwa yanatokea. Tukianza kuangazia katika madhara, cha kwanza ni kukosekana kwa maendeleo. Kama hakuna usawa, mtu atashindwa kutoa mawazo yake. Kwa mfano tukiangalia katika familia, mama hata kama ana mawazo labda ya kusaidia
Sahihi.
Ya kusaidia familia, kujenga familia.
atashindwa kuchangia kutokana na labda mume wake anakuwa anamkandamiza au hamsikilizi, hampi kipaumbele, na hiyo inaletea kukosekana kwa
Ni sahihi.
Maendeleo.
maendeleo.
Pengine mama alikuwa na wazo zuri ambalo lingeivusha familia kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Ndio.
Pengine utakuta mzazi utaongea nini wewe? Lakini pengine labda mzazi angechangia, mama angechangia ile wazo fulani, ingesaidia kwa kiasi fulani familia fanya kuinuka.
Kukua.
Ndio kama nilivyosema hapo awali kwamba wanawake katika jamii nyingi sana za Kiafrika wanaonekana kama ni viumbe dhaifu ambao hawana mchango wowote katika jamii, jambo ambalo linaangusha jamii na familia kwa ujumla.
Mm.
Pia ukiangalia katika athari nyingine ambapo kama kutokuwa na usawa, kutakuwa ongezeko la vifo vya watoto na afya duni. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Mm.
Pale ambapo mama au mwanamke akipewa elimu kuhusiana na, kwa mfano anaenda shule au anapewa elimu kuhusiana na afya ya uzazi au lishe bora kwa mtoto, ambapo ile itamjengea nini uwezo kama mwanamke kuilea familia na pia kuweza kuweka afya yake kama ya uzazi kama yeye iwe sawa
Ndio. Mtoto.
Iwe sawa na salama.
sawia, vitu kama hivyo, kwa sababu unapomkosesha ile mwanamke ile haki ya elimu, maanake moja kwa moja unaenda kutoa usawa katika jamii, jambo ambalo linaenda kusababisha mtoto au yule mama katika afya yake ya uzazi anaweza akadhoofika.
Lakini Jota, tunazungumzia kuna swala jingine la athari kama athari, tunazungumzia ukosefu wa haki.
Mm.
Tukija katika upande wa elimu, elimu ni haki ya kila mtu ambaye anatakiwa apate.
Ni sahihi.
Tukija katika swala tunazungumzia usawa usipokuwepo, ina maana kutakuwa kuna ukosefu wa nini, wa haki.
Wa haki.
Ina maana kutakuwa kuna upande mmoja wanapewa kipaumbele, mwingine wananyimwa, kama tulivyosema pale awali.
Upande mmoja na
Utakuta huyu anapelekwa, mwingine wa kiume anapelekwa shule, mwingine fanya kwa kitendo cha huyo msichana kunyimwa kuto kupelekwa shule, tayari mshamnyima nini, haki yake ya elimu ambayo itakiwa aipate.
Haki yake
Uwezo kwa mbeleni atakuwa nani?
na moja kwa moja kwa usawa haupo. Unajua, unapomnyima mtu haki, hasa mwanamke unapomnyima haki ya kwenda shule, moja kwa moja anaua usawa katika jamii, jambo ambalo linaweza kupeleka matatizo mbele mbele ya safari katika familia au jamii ambayo inahusika.
Ni kweli. Mm.
Kwa hakika huwezi kusema kuwa kuna usawa ili hali mtu anakosa kwenda shuleni wakati
Ya, ni sadaka kabisa.
Anashindwa kwenda shule inakuwa kwa
katika umri ambao ni lazima awepo shuleni, hiyo inakuwa hakuna usawa. Lakini moja kwa moja tuende tuangazie ni kipi hasa kifanyike katika jamii ili kuweza kudumisha au kuendeleza usawa kati ya mwanamke na mwanaume. Tukianza na swala zima, jamii inatakiwa ielimike, jamii inatakiwa ipate elimu kwenye swala zima la usawa, kwa sababu usawa, yani ni vizuri kuwepo kwa usawa.
mm.
Kwanza mtu unakuwa huru Kuchangia labda maoni au mawazo.
Kuchangia maoni yako binafsi. Lakini kitu kingine inakuwa tuseme inasaidia nini kuwepo, yani nini kifanyike, lazima kuwepo kwa mgawanyo wa majukumu sawa.
Mm.
Yaani tukiangalia katika ngazi ya familia nyumbani, sasa hivi kuwa mtu anataka hii kazi itafanya wa kiume, hii kazi itafanya wa kike, ile yaani lazima mzazi kama mzazi mwenyewe, yaani ugawanye kama kwenye familia, uweke mgawanyo sawa.
Mm.
Hii kazi hamna kazi sijui kusema huyu wa kike sijui wa kiume, kama tuseme kuosha vyombo, hata kama binti wa kike asipokuwepo, wa kiume utaosha.
Mm. Mm.
Kusema kufua, huwa atafanya hivi, kwenda shambani hivi atafanya hivi. Lakini sio unakuwa kuna mgawanyo, huu unampa kazi nyingi, kusema msichana atafanya kazi nyingi kuliko mwanaume kwa sababu yeye ndio jukumu lake kufanya.
Huyu unampa kazi
Ni sahihi kabisa.
Hapana, ni lazima kuwepo na mgawanyo sawa wa kazi. Kama swala la kupika, huyu msichana atapika. Kama swala la kuosha vyombo, na mwanaume ataosha vyombo. Yaani kuna mgawanyo ambayo lazima uwepo, yaani ambao unaweka usawa katika familia, yaani au mkandamizi mtu.
ambao una balance tuseme.
Hata mtu akitazama sasa, kweli hapa kweli tumepewa haki tofautisha na vingine.
Hapo tukienda ni sahihi, tukienda kujaribu kuangalia ile ni kitu gani kifanyike hapa, kitu kingine kikubwa ni kile kuondoa ile vikwazo vya mila na desturi.
Mm.
Kwa sababu gani?
Kweli.
Kuna mila na desturi nyingi sasa hivi za Afrika zinamkandamiza mwanamke. Hiyo inajulikana kwa sababu mwanamke anakuwa anakosa baadhi ya vipengele katika elimu na katika kazi. Unajua kuna kazi nyingine katika jamii, kuna mila na desturi fulani, kuna kazi ambazo mwanamke hataki kufanya. Na kuzungumzia kuhusu masuala mazima ya elimu, kuna viwango vya elimu, kuna jamii nyingine mwanamke haendi shule.
Haendi shule.
Sasa hivyo vitu kama hivyo tukiviondoa katika hizo mila na desturi, tunaweza kumvusha mwanamke kutoka hatua moja kwenda nyingine, na huo usawa katika jamii unaweza ukawepo, kwa sababu
Kwa kawepo.
Ukawepo ukadumu na kuendelea.
ni sahihi kabisa kitu kama.
Basi mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Ulimwengu wa Mwanamke. Ni matumaini yangu kuwa ewe mama, ewe baba ambaye unanisikiliza huko au mtu yote ambaye unatusikiliza sasa hivi umeweza kuelimika kutokana na kipindi hiki. Mada ilikuwa ni usawa kati ya mwanamke na mwanaume katika nyanja za elimu, familia pamoja na kazi. Ulikuwa nami Arafa Ngondai pamoja na Matilda Emilio na Salum Jota. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Instagram tunapatikana kama MOGOLO TV Update, YouTube tunapatikana kama MOGOLO TV na Facebook tunapatikana kama MOGOLO TV. Asante, uwe na wakati mwema.